Jamani, naomba aje hapa msemaji Rita wa Kashia, tunataka tuanzishe hiki chama hapa parokiani kwetu. Hakipo. Kwenye mtandao kuna magrupu sio karibu 19 na mimi nipo kwenye magrupu hayo. Wanasali novena, wanafanya nini? Tunataka tuanzishe hapa nyumbani. Tujiepushe, tujiweke busy na Mungu. Naomba aje hapa. Mwana Rita wa Kashia, popote ulipo huko nje uje wewe. Yaani ruka kama swala hapa. Inawezekana mje wote msimame pembeni hapo wajue. Kati ya shida tulionayo sisi waumini au watu tuko busy sana na mambo ya dunia. Muda wa kukaa na Mungu umekuwa mchache kweli kweli kweli. Martha, Martha, mbona unajihangaisha hivyo? Ukae chini uongee na Mungu. Watu mnateseka hapa, mmechakaa. Mnawaza tu rejesho. Vikoba, mwalimu kazi haikulishi. Umechoka, hata nguo hununui, mwalimu. Jamani, naomba mje, hebu njoni hapo waone jinsi mnavyopendeza na t-shirt zenu nyekundu. Bikira Maria. Hapo. Bikira Maria. Kuna watu wana wivu, kana wivu wako hivyo hivyo. Kudharau mambo ya Mungu ni mbaya sana. Na angalia tu wenye wivu. Bikira Alimkanyaga shetani, akamnyang'anya uwezo. Bikira Maria alimkanyaga shetani, akamnyang'anya uwezo. Bikira. Inatosha, inatosha, inatosha. Sasa ndugu zangu wapendwa, hawa naona hapo ni wanachama wa Rita Mtakatifu Rita wa Kashia. Mtakatifu huyu anatenda makuu sana. Wale wasiodharau sala, wale wanaopenda mambo ya Mungu, huyu mtakatifu amewafanyia makuu. Tunafahamu, ukimwona kwenye picha ana mwiba hapa usoni. Ametenda makubwa sana. Sasa ninaomba mmoja wao aongee kwa kifupi, wale wote ambao wanapenda kujiunga nao hawa wawaone, ili tuweze kuanzisha hicho chama parokiani kwetu. Natamani kabisa, yaani mpaka ifike jioni tuna wanachama wa Mtakatifu Rita wa Kashia. Alafu naweka kule kwenye grupu, tunaendelea kupata maneno ya Mungu, novena mbalimbali zinatumwa pale, tunasali. Wengi tuna matatizo lakini hatumkimbilii Mungu. Tunakimbilia pesa zetu na marafiki. Huo ndio upumbavu. Sasa kabla ya kwenda kwenye upumbavu, yule msemaji wetu jamani, nina kiherehere lakini basi naomba nikusaidie. Karibu.
Asante Baba Padre, tumsifu Yesu Kristu. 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 Mama Maria. Mama wote. Mama wote. Mama Maria. Nachukua nafasi hii kumshukuru kwa mshukuru Baba Padre, kuwashukuru watawa na waumini wote. Sisi tulioko mbele yenu ni chama cha Mtakatifu Rita wa Kashia, jimbo la Dar es Salaam. Tumetumwa na Baba Askofu Msomba ambaye ni baba mlezi wa vyama vya kitume jimbo la Dar es Salaam kwa ajili ya kueneza chama hiki Dar es Salaam, jimbo zima Dar es Salaam. Naomba niongee kwa kifupi sana historia ya chama cha Mtakatifu Rita wa Kashia. Mtakatifu Rita wa Kashia alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 5 na alifariki tarehe 22 mwezi wa 5. Mtakatifu Rita wa Kashia alitaka kuwa msista, lakini wazazi wake waliamua kwamba aolewe. Kwa hiyo aliamua kuwatii wazazi wake akaolewa, lakini alivyoolewa baadaye Rita wa Kashia alikuja kuwa sister. Ndio maana anaitwa mtakatifu wa mambo yaliyoshindikana. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa mbele kwa ajili ya kueneza chama cha kitume. Tunawakaribisha sana. Chama cha kitume cha Mtakatifu Rita wa Kashia ni chama cha watu wote, ni chama cha wazee, ni chama cha watu wazima, ni chama cha vijana na ni chama cha watoto. Pia tumekuja na uongozi wa jimbo la Dar es Salaam. Naomba niwatambulishe. Tuna mwenyekiti wetu wa chama cha Mtakatifu Rita wa Kashia ambaye ni Angela Kesi. Naomba wapungie mikono.
Mnamjua huyo?
Tuna mwenyekiti msaidizi Mama Mlangi.
Mtakatifu msaidizi kaka Robert Jimbo la naomba kusalimia. Kuna mweka hazina ambaye anataka kuweka hazina ambayo imedumu hapa. Naomba tuchukue muda mwingi sana, tumewapotezea muda. Naomba nawakaribisha watu wote tujiunge, tuanzishe chama cha Mtakatifu wa Kashia hapa na mengineo. Naomba kama kuna mtu anataka kuongezea, naomba ongezee.
Mtakatifu Rita wa Kashia, mwombezi wa mambo yaliyoshindikana. Asanteni sana. Tunazo rozari ya Mtakatifu Rita wa Kashia pamoja na mwongozo wa kusali hiyo rozari. Hakikisha kabla hujaondoka hapa unajisajili kwamba utakuwa mwanautume wa Mtakatifu Rita wa Kashia, na pia utatumia hiyo rozari nyumbani kwako kutatua matatizo. Ndoa zenye matatizo, watoto wasioweza kufanya vizuri darasani, watoto watukutu, Mtakatifu Rita anaweza, hakuna analoshindwa. Shuhuda ni nyingi, tutaelezana huko mbele ya safari. Karibuni sana Baba Kesi, tunakushukuru sana kwa kupokea vizuri.
Amina, asanteni sana. Naomba muende mkanunue hizo rozari na vifaa vya Mungu. Nimeona kwenye magrupu huko, sijui wapi, sijui mchungaji gani anasema lete ukucha, lete nywele, sijui lete sijui za papani, sijui vitu gani, peleka huko. Hatutaki ujinga huo, ni ushirikina, huo ni uganga wa kienyeji. Nendeni mkapate hizo rozari, tusali. Nimwambieni, unajua nini? Mimi sijui, Mungu Yesu nisaidie jinsi ya kuambia waamini. Kudharau sala, kudharau vitu kama hivi ndio tunajifungia baraka wenyewe. Naambia, sala ina nguvu, inabadilisha mwizi anakuwa mtakatifu. Sala ina nguvu, kimbilieni sala jamani, tusali. Na nimewambia ni sala za maonyesho hakuna, sala za kujifanya unafiki hakuna. Sali vizuri, baba yako aonaye sirini awajaze. Mungu, najaribu kufanya kila njia niweze kukamata hizi roho, nisaidie Baba mwema. Naomba msepe jamani, mrudi mlikotoka. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Lakini umenielewa lengo langu? Ndio hilo jamani, kila mmoja atamani utakatifu wako. Fanya jitihada, usiendelee na ulevi wako, usiendelee na huo uasherati unaendelea, usiendelee na huo uzinzi wako huo unaendelea, usiendelee na huo umbea wako. Sasa naomba msoma matangazo aje hapa ajitahidi kufupisha kuliko anavyoongea huyu padre hapa. Short na clear, mama Masoi, jitahidi, wewe ni mwalimu, alafu tuweze kuingia misa nyingine. Asanteni sana, Mungu awabariki kwa matukio yote tuliyoyafanya hapa ni ya kimungu, yana neema. Muda haupotei kwa Mungu. Sala zinaokoa muda, si kwamba sisi tunapoteza muda katika sala, ni sala zinaokoa muda wetu, inatutenga mbali na dhambi. Kwa hiyo